Naam, karibu tena mtazamaji, tukivuka mpaka, macho yote yataelekezwa Zimbabwe juma hili nchi hiyo itakapoandaa uchaguzi mkuu siku ya Jumatano. Jumla ya wagombeaji 10 wa kiti cha urais wamejitokeza kushiriki kinyang'anyiro hicho ambacho kwa mara nyingine huenda kikafungua ukurasa mpya kwa taifa la Zimbabwe ikiwa rais mpya atachaguliwa au ataendelea na msururu huo huo wa utawala wa ZANU-PF. Ripota wetu Duncan Khaemba yuko jijini Harare, Zimbabwe, na ndiye atakayekuwa anakufahamisha mtazamaji yatakayokuwa yanajiri kutoka taifa hilo la himaya ya kusini mwa bara Afrika.
Jumatano tarehe 23 Agosti ni siku nyingine yenye uzito zaidi katika taifa la Zimbabwe. Wapiga kura milioni 6.6 wanatarajiwa kujitokeza kupiga kura katika uchaguzi mkuu.
Vice President and Second Secretary.
Wagombeaji 11 wa kiti cha urais waliidhinishwa kushiriki kivumbi hicho, lakini kiongozi rasmi wa muungano wa upinzani Movement for Democratic Change Douglas Mwonzora alijiondoa kwa madai kuwa hali ya anga kisiasa haitarajiwi kuleta matokeo yaliyo huru na haki, na basi kuacha wagombeaji 10 uwanjani kuchuana. Majogoo katika mchakato wa urais wanasemekana kuwa ni Rais Emmerson Mnangagwa wa chama tawala cha ZANU-PF na mpinzani wake mkuu kiongozi wa chama cha Citizens Coalition for Change Nelson Chamisa. Pambano linaloonekana kama mechi ya marudio ya kipute cha mwaka 2018 ambapo chipukizi Chamisa alizoa asilimia 44.3 na Mnangagwa akatangazwa mshindi kwa kupata asilimia 50.8, matokeo ambayo yalipingwa. Ili kutangazwa mshindi, mgombeaji ni sharti apate asilimia 50 ya idadi ya kura zote. Katika uchaguzi huu, Chamisa atakuwa akijikaza kuhesabika tena, haswa baada ya kubanduliwa kutoka chama cha upinzani kupitia uamuzi tata wa mahakama ya upeo mwaka 2020 uliokata kauli kwamba hakumrithi hayati kiongozi wa MDC Morgan Tsvangirai kwa njia iliyo sawa. Ilimlazimu Chamisa kuunda chama kipya cha Citizens Coalition for Change CCC Januari mwaka 2022. Hali ngumu ya kiuchumi, ukosefu wa ajira, mzigo wa deni la kimataifa na ufisadi ni mojawapo ya hoja nzito zitakazochangia maamuzi ya wapiga kura. Siasa za uongozi wa kiumri pia huenda zikachangia kwa namna fulani. Rais wa sasa ana miaka 80 huku mpinzani wake mkuu Chamisa akiwa na miaka 45, nusu ya umri wake. Na mwaka 2018 alimaliza wa pili kwa kujinyakulia asilimia 44.3 ya kura, huku Mnangagwa akishinda uchaguzi huo kwa tundu la sindano kwa idadi hitajika ya asilimia 50 alipopata asilimia 50.8 ya kura. ZANU-PF inategemea sana maeneo ya mashambani ambako ina wafuasi wengi, ili hali upinzani wanatawala maeneo ya mijini tangu mwaka 2000. Je, nani ataangua kicheko cha mwisho katika uchaguzi huu unaotarajiwa kwa mikono miwili Zimbabwe? Kwa miezi na majuma kadhaa, wagombeaji wakuu wamekuwa wakizuru maeneo mbalimbali humu nchini kutafuta uungwaji mkono kabla ya msema kweli siku ya Jumamosi. Rais Emmerson Mnangagwa alihitimisha kampeni zake siku ya Jumamosi eneo la Shurugwi, mkoa wa Midlands, ilhali Nelson Chamisa atalikunja jamvi hapo kesho hapa jijini Harare. Duncan Khaemba, NTV, Zimbabwe.
Naam, shukrani sana Duncan Khaemba.